Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Alhamdulillahi alladhi amsayna wa amsal mulku lillahi rabbil alamin. Allahumma Kfinihim bima shi'it, Allahumma kfinihim bima shi'it, Allahumma kfinihim bima shi'it. Wa ba'd, ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli hii ya Jureej Mo Ruhaniyyaat, nikuombe usiache kusubscribe, kufuatilia chaneli yetu, lakini nikuombe usiache kunitafuta kwa namba ya simu 0765323307 kwa maswali yoyote, ima katika darasa mbalimbali tulizozitoa, basi kuna swali la aina yoyote, basi utaweza kunitafuta kwa hiyo namba ili uweze kuniuliza na mambo yaende sawa sawia kabisa. Ndugu yangu, leo nimekuja na somo dogo sana, lakini somo kubwa sana, somo ambalo litakuokoa. Kwa mfano, kuna ndugu zangu wanasafiri kutoka mahala kwenda mahala fulani, njiani kuna vikwazo mbalimbali, ima ni dereva, njiani kuna maaskari, ima wewe ni mtalii, njiani kuna vikwazo mbalimbali, kuna wanyama wakali, lakini ima wewe unataka utoke sehemu kwenda mahala, kuna uadui katikati yake, hakuna kheri, kuna kitu ambacho huenda kikawa kina kizuizi ndani yake. Basi utaisoma hii dua ndugu yangu, ili dua hiyo au jambo hilo liweze wewe kwako kupita kando, yani usiweze kudhurika wala kupatwa. Nilishawahi siku moja kutoka na ndugu zangu fulani, tunaenda mahala, lakini njiani tukakutana na kikwazo. Jamani, tusipite pale, wale pale wamesimama, tukifika tu tutasimamishwa, tukishasimamishwa tutapigwa faini. Hatuna maana mbaya, isipokuwa ni kwamba baada ya hapo mimi nikawaambia la shaka la tashakaku, wala msiwe na shaka. So tunafanyaje? Kuna dua tukaisoma, nikawaelekeza wenzangu tukasoma, Mwenyezi Mungu kajalia watu wakapita salama usalimini kabisa. Sasa hii dua nakupa wewe, utaitumia kibinafsi, kwa sababu wakati mwingine pia kuna majirani waovu, kuna watu ambao pia hata ndugu hapo, ndugu waovu, anakufanyia vitu ambavyo sivyo, anakufanyia anakuja katika mazingira ambayo ni ya kukufanya wewe kukuonea. Sasa utaisoma hii dua kwa ajili ya kumnyongesha. Hii ni kwa ajili ya kumnyongesha, yani kumnyongesha na kuwa mnyonge kwako. Jabbar man tarafaa yatawadha, yoyote yule ambaye ni jabbar, anapenda kujinyanyua, anapenda sana kujiweka yeye ndio mwamba, basi ukaisoma hii, mtu huyu unamshusha, kwa maana anakuwa dhalili na anakuwa ni mwenye kunyenyekea, unamnyenyekesha na anakuwa ni mwenye kunyenyekea katika mazingira ambayo unaweza ukamueleza kitu chochote kile, kisha akawa ni mwenye kukujibu katika hali ya unyonge. Lakini hata kama kuna sababu ya wewe kukugombana, kuleta mhazama na wewe, lakini ikawa ni sababu ya dua hii, baada ya kuisoma utamwona mtu atakuwa katika hali ya unyonge. Ni dua gani? Ni hii hapa, Allahumma kfinihim bima shi'ita. Allahumma ikfinihim bima shi'ita. Ni dua ndogo sana, lakini na maajabu ni makubwa sana. Tia nia leo au kesho au kesho kutwa, muda wowote ule, kuna mtu ambaye kwako anakuwa hayuko sawa, afu mtilie nia na isome hii dua, utaona maajabu yake. Ni dua ambayo itakusaidia katika mambo mengi sana ndugu yangu, mambo mengi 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 mno, kwa uwezo wake Allah. Ni dua ambayo imebeba ujumbe ni mkubwa sana. Mwenyezi Mungu nikinge, nitosheleze mimi kutokana na wao. Allahumma kfinihim bima shi'ita, kwa vile unavyotaka na kwa vile ambavyo wewe nitosha juu ya kila kitu, basi nitosheleze mimi ya Rabbi na wao. Ndugu yangu, zipo dua ambayo mnyama ukitaka kumchinja, ukisoma tu mnyama mwenyewe anaelekea kibla. Tunakubaliana mimi na wewe hilo. Kuna dua ukiisoma tu mnyama mwenyewe huna haja ya kumkamata umlete huko si na nini, yeye mwenyewe atakuwa anaelekea kibla na anasubiria kisu chako tu umchinje. Kwa hiyo dua hizi ni kitu muhimu sana, na wewe ambaye unakuwa huishi na dua, hakika unakuwa katika Wakati ni mgumu sana. Jitahidi sana uwe ni mwenye kuishi na dua ndugu yangu. Unapoamka asubuhi, zipo dua nyiradi, tutakuja kuelezea uradi mmoja baada ya mwingine biidhinillah taala, ili uweze kukusaidia katika maisha na katika mambo yako. Mwenyezi Mungu akukinge na shari mbalimbali za viumbe. Katika darasa ijayo, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.